Anapenda kufanya yake ambayo amekuwa akiyafanya uwanjani. Lakini kimsingi hiki ndio ambacho Yanga, mashabiki wangu walikuwa wanakitarajia kuiona Yanga ya Romain Folz ikishinda, lakini ikishinda kwa mabao ya kutosha, sio tena yale mabao moja moja, kwa sababu kwa asilimia kubwa jamii ya soka ya Tanzania inaamini kushinda bao moja ni kucheza vibaya, lakini ikishinda magoli matatu kama siku ya jana, maana yake timu ya Yanga imecheza vizuri. Lakini yote kwa yote ni kwamba mipango ya mwalimu inakuwa imetimia pale ambapo Young Africans inapopata ushindi kwa namna yoyote ile. Na huu ndio mwanzo ambao viongozi wa Yanga walikuwa wanataka kuona, kwa sababu lile jambo ambalo walikuwa wanalizungumza kabla ya hata msimu huu kuanza linaelekea kutimia, na maana kuna 50% ambazo zimeshapatikana za Yanga kuingia kwenye hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini bado kuna asilimia nyingine za kumaliza, kwa sababu baada ya hii raundi hii ya awali na raundi nyingine tena ambayo inabidi Yanga wacheze ili waweze kuingia kwenye hatua ya makundi moja kwa moja. Kwa maana yake bado shughuli ni kubwa kwa kiasi hicho, lakini matokeo haya sasa yametoa matumaini mapya na
Sawa. Alex, nini ambacho kilionekana kwa dakika 90? Mpango kazi ulikuwaje wa mwalimu, mabadiliko yakiwa yamefanyika mapema kabisa? Pengine kuna watu hawakupata nafasi ya kutazama, ila kuna wengine kama mimi tukiangalia mechi wakati mwingine tunafurahia magoli tu.
Au unachezea simu.
Au unaweza kuwa unachezea simu huku unaangalia matukio matukio tu, lakini mpango kazi ulikuwaje? Nini kilichoonekana pale?
Nafikiri hakuna tofauti ya Yanga iliyocheza dhidi ya Simba na ile ambayo imecheza dhidi ya Bandari. Mimi binafsi bado Yanga haijanifurahisha kwenye namna yake ya uchezaji.
Kwa maana gani?
Timu imekuwa ngumu sana, yani huoni ile kasi ya timu ikienda kucheza collectively kwenda mbele. Sio kama umeelewa hapo. Yani ile kasi ya timu ikicheza collectively, yani timu nzima kwamba tunashambulia kwa spidi ya aina gani, mnatengeneza nafasi kwa namna gani. Bado sijaona kile ambacho walikifanya msimu uliopita. Yes, msimu uliopita Yanga imeshambulia sana, ilikuwa inashambulia sana kwenye transition na ilikuwa inafanikiwa kufunga mabao mengi. Lakini ulikuwa pia unaiona timu hata stability ya kujilinda ilikuwa inaonekana ni nzuri. Lakini timu ya sasa hivi inaonekana kuwa na stability kubwa kwenye kujilinda, lakini inavyoenda kushambulia unaona zaidi nguvu ya mtu mmoja mmoja kwenye maeneo fulani. Hauoni ile timu ya nguvu hauoni ile nguvu ya timu nzima kwenye mchakato wa kutengeneza nafasi collectively, kwamba tuna move watu wangapi kwenye kushambulia, tunapishana vipi, nani anakaa wapi, anapokea mpira wapi, anashuti wapi, ingawa timu inafunga magoli. Na tazama kwa mfano kwenye mchezo wa jana. Kuna muda Pacome anapata mpira yuko peke yake, anazunguka tu ule mpira sasa, kwa sababu hakuna mtu ambaye tayari amefika kwenye njia ambaye anaweza kumsaidia kupokea ule mpira. Doumbia mpaka aje amkaribie aanze kumpa pasi ndio iende kwenye maeneo mengine, unakuta tayari ni muda wala ameshafika. Kwa bahati nzuri Pacome ana uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu kidogo. Ndio kitu ambacho kinamsaidia, lakini ukikutana timu ambayo ina safu ya kiungo ambayo inakaba vizuri, halafu ina walinzi ambao wako active zaidi kwenye kuziba space, lakini pia kuto kumpa uhuru mtu kukaa na mpira muda mrefu, Yanga itapata shida sana kufunguka na kwenda kutengeneza mabao.
Sawa. Haya mengine tutakwenda kuyatazama. Kuna anayeweza kunipa tathmini ya mchezo? Kama sikupata nafasi ya kuona, nipate tathmini ya mchezo. Haya tutakwenda kuyatazama.
Yes.
Ndicho ninachokitaka.
Yes. Kwa Young Africans namna ambavyo imeanza kucheza hasa kwenye kipindi cha kwanza, nianze kwenye kipindi cha kwanza ambacho ndo muda ambao walijaribu kutengeneza nafasi nyingi zaidi. Romain Folz alikuwa na plani ya kuitaka timu yake iwe na uwezo wa kudominate kwenye eneo la katikati ya uwanja, kurudi kwenye safu yake ya ulinzi, kuwapa ugumu wapinzani kupita. Akaanza na Azizi Andambwile kwenye eneo la katikati pamoja na Duke Abuya ambao walikuwa wanacheza close sana wakati timu inataka kufanya build up ya kwenda kushambulia.
Duke Abuya.
Kitu ambacho kilimsaidia zaidi kwa timu kurudi kwenye kukuwa na nguvu ya kujilinda ikipoteza mpira, lakini timu inavyotaka kwenda mbele kushambulia ikampa ugumu kwa sababu Duke Abuya na Azizi Andambwile wanachelewa kutoa mipira kwa haraka kutoka chini kwenda juu kumkuta Pacome Zouzoua na wachezaji na Doumbia. Lakini hata mpira ukitoka chini kwenda juu unakuta mtu ambaye anakuja kupokea mpira, kama atapokea mpira Doumbia ama atapokea mpira Pacome Zouzoua, Hapati mtu wa kumpasia kwa haraka. Kwa hiyo inabidi aanze kubuy time na ule mpira tena ili huyu mtu winga wa pembeni asogee juu, ama winga kwa maana upande wa kushoto na kulia asogee juu, au huyu Duke Abuya aliyoko nyuma asogee juu, amkaribie kidogo, au kati kama ni Pacome ana mpira Dumbi amsogee karibu, kama ni Dumbi ana mpira basi Pacome amsogee karibu. Kitu ambacho kilikuwa kinasababisha kudelay kwenye kushambulia kwa kasi zaidi. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo niliona kwenye kikosi. On which pia iliweza kuifanya Yanga pia kuwa na ule uimara tu kwamba wale wanavyoenda kushambulia ni rahisi kupoteza mipira Wanakuwa ni rahisi kupokonywa mipira, lakini timu inavyoenda kushambulia kwao inakuwa, kwa Yanga inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini issue nyingine ni baadhi ya wachezaji kuonekana kama wanapata shida sana kwenye kucheza kwenye ile staili ambayo mwalimu anataka, kwa maana ya kuwa na nguvu kubwa kwenye eneo la chini, lakini kuwa na nguvu ndogo kwenye eneo la juu, kwamba mnavyoenda kushambulia mnaenda na idadi ndogo ya watu. Ni kitu ambacho kidogo kilikuwa kinawapa shida baadhi ya wachezaji, especially pale ambapo mpira utapitia pembezoni mwa uwanja kwa upande wa mawinga. Kidogo unaona timu inakuwa watu wanakuwa wachache kwenye kushambulia, kitu ambacho kinapelekea ugumu wa timu wa yule mchezaji ambaye anamiliki mpira kwa wakati huo, inakuwa rahisi kupoteza mpira. Lakini pia timu wanavyoenda kushambulia kunakuwa na idadi ndogo ya watu ambayo inawapa ugumu kwenye kutengeneza nafasi ambazo zinawapa uwepesi wa kwenda kufunga mabao. Kwenye kipindi cha kwanza kuna nafasi ambazo Yanga walitengeneza. Kwa mfano Prince Dube nadhani pata nafasi kama tatu hivi ambazo pengine kama angekuwa na utulivu mzuri ingeweza kumsaidia kupata mabao kirahisi, lakini na yeye pia kuna muda alikuwa anapokea mpira. Of course utulivu kwake ni changamoto, tunajua tangu msimu uliopita na miaka yote ambayo amecheza akiwa hata na Azam FC, ana hiyo shida kwamba anaweza kupokea mpira kwenye nafasi nzuri, lakini kushuti kidogo kwake, yani kufanya maamuzi ya haraka kwake inakuwa ni changamoto. Lakini bado ukitazama the way ambavyo wamecheza, ilikuwa ni rahisi sana Yanga kukabika kwenye eneo la juu kwa washambuliaji wake kuliko vile ambavyo tumezoea ikiwa anacheza msimu uliopita. Pengine Romain Folz anataka timu yake ibadilike kwenye kucheza, acheze vile ambavyo yeye anataka, kwa maana timu kushambulia na idadi ndogo ya watu, lakini pia kupitia zaidi maeneo ya pembeni. Inawezekana anataka hiyo kitu, lakini sio plani nzuri, kwa sababu itamsumbua sana kwenye kupata mabao, especially akutana na timu ambazo zinazuia vizuri, akutana pia na timu ambayo ina wanalingana lingana quality ya kwa mchezaji mmoja mmoja, inaweza kumsumbua kwa namna moja ama nyingine. Lakini kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko ya baadhi ya wachezaji walau tukaanza kuona sasa timu ikawa na uwezo wa kuwa na watu wengi kwenye eneo la mpinzani lakini bado sasa kwenye kupasiana kwamba ile positioning kwamba mimi Dumbi yuko na mpira, Pacome asimame wapi, au Clement Mzize baada asimame kwenye eneo gani, au Max Nzengeli asimame kwenye eneo gani.
Yeah.
Ni changamoto ambayo bado inawasumbua Young Africans kwenye ule mpishano wa wachezaji kwenye eneo la juu.
Sawa.
Nafikiri kwenye ile eneo la juu lile, kwa mtazamo wangu mimi, kucheza na wachezaji wachache kwenye eneo la mpinzani kwa timu kama Young Africans haiwezi kumpa faida kubwa sana, kwa sababu wachezaji wa Yanga wanafahamika ubora wao kiasi kwamba Pacome akiwa na mpira unajua Pacome anaweza kufanya kitu gani. Manake kama mtu ataandaa mpango kazi wa kumzuia Pacome, ataandaa mpango kazi wa kumzuia labda Clement Mzize labda au na Max Nzengeli, manake Yanga itakuwa imekufa kwenye ile eneo la juu, hatutaweza kuona ile nguvu yake kwenye kutengeneza mabao, na hii inaweza kumpa shida zaidi kwa sababu hatujamuona Andy Boyeli kwamba atakuwa na ufanisi kwa kiwango gani kwenye matumizi ya nafasi, lakini kwa Prince Dube tunamjua kwenye matumizi ya nafasi sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo inabidi upate unavyoenda kushambulia uwe na namba kubwa ya watu ambao wanaweza kuingia kwenye zoni ya mpinzani na kukana ili kutengeneza mazingira ya mtu yoyote awe na uwezo wa kufunga bao. Lakini mkiwa mnaenda wachache kwenye zoni ya mpinzani itawasumbua sana kwenye kupata mabao wakati mwingine. Kwa mfano kama jana, unaona kuna mipira mingi ambayo Dube ameshindwa kuifanyia kazi vizuri, kwa sababu pia hata akiwa na mpira anafikiria ampasie nani, hakuna mtu ambaye anakuwa yuko karibu yake.